Yes, mtazamaji wa Bona TV, dakika chache zimesalia, lakini hapa ndani ya uwanja wa Chamazi, nikiwa na maana kwenye dimba la Chamazi, nimekutana na fahari wawili ambao wamekubaliana kukaa sehemu moja, na mimi nimeamua kukaa katikati yao. Kushoto kwangu ni Azam, kulia kwangu yupo shabiki wa Young Africans, lakini hapa inapigwa mbungi ya Azam dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club. Nianze na Mwamba, huyu ndo mgeni kabisa, timu yake haipo hapa, lakini yupo ndani ya Chamazi. Mwanangu, mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim.
Maamuzi gani ambayo yamekutoa nyumbani, umevaa jezi ya Young Africans wakati kwenye game ya Azam dhidi ya Simba Sports Club?
Bana, mimi nafurahia kuja kuangalia ile game. Namwombea Azam ashinde tu ili mi niwe na uhakika wa kutangaza ubingwa mapema. Ndani ya mechi nikicheza mechi mbili nakuwa nimeshatangaza ubingwa.
Azam mchecheme mchecheme brother, msimu huu wanajiokota alama moja kwa ghali kweli kweli, alama tatu imekuwa na story kwao. Uone kama umekaa sehemu ambapo si salama.
Blaza, Simba wanafungika vizuri sana, wachezaji wao muhimu sana, wengine hawapo. Ukiangalia Chama leo hayupo. Morrison ambaye alikuwa anaingia akicheza, anaingia ile ilikuwa ni winga hatari, anaingia muda wote anasababisha penalty, hayupo. Simba anafungika vizuri sana. Azam leo anashinda hapo nyumbani. Azam leo ananihakikishia kutangaza mimi ubingwa mapema sana.
Ngapi hizo za Azam?
Azam anashinda. Cha msingi point 3 tu mshindi, kwa sababu Azam ukimwangalia Azam ana hali mbaya. Kwa hiyo Azam lazima ajitahidi leo aingie kwenye top 4. Umeelewa? Kwa hiyo asipojitahidi, asiposhinda hii mechi itakuwa ni hali ngumu. Lazima Azam washinde, na Azam wakishinda kusha habari mabingwa, sisi lazima tuwe mabingwa. Ni mechi mbili tunatangaza ubingwa.
Haya, mwenyeji njoo, mgeni apone. Mgeni huyo hapa, nadhani umepona, umemshuhudia mwananchi amekuja kukusupport. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa, vipi ndugu yangu?
Kama kawa. Show kali kweli kweli leo unacheza dhidi ya mnyama.
Kama kawaida leo pale kipa nambari 1 Kigonya pale kuna Mguna tari sana leo. Sema leo kocha atakuwa mwanzishe ile kipa yetu. Unajua ile kipa ile wa Mzanzibari yule rafiki yangu anaachia sana magoli mepesi mepesi. Inakuwa sio vizuri, lakini Kigonya akiwa pale langoni pale leo pa mapema tunashinda. Hamna mtu anayepiga shuti pale wa Simba.
Shughuli ya wanasimba ni nzito kweli kweli, wametoka kumpa 4G kikosi cha Pamba FC katika michuano ya Azam Sports Federation. Wametoka kupoteza dhidi ya Mbeya City. Haikutishi?
Hamna, wale watoto bado wageni sana, lakini sisi tunajua tushazoea. So mechi tuliopoteza ile ndio maana tupo nafasi ngumu sana. Kwa leo tushinde ili tukae hata juu kidogo pale.
Unaona kuna urahisi wa kumfunga Simba?
Leo tutamfunga kivyovyote, hata penalti tutapata.
Hata penati.
Hata penalti tutapata.
Mwanangu, hapa ni nyumbani kwenu, lakini historia iwabebi kweli kweli. Leo nilikuwa napitia makabrasha kadhaa, nasema kwenye michezo 9 toka 2017 Simba ameshinda michezo 5, lakini draw ni 4. Wewe kwako ushindi ni draw tu, hujaipata ushindi wowote. Haikutishi hii rekodi?
Hamna, sasa ndio itakuwa story ya mara ya kwanza leo.
Leo
Leo ndo tutawafunga leo kwa mara ya kwanza.
unanihakikishia hilo?
Kweli wewe mpira hata kipindi cha pili uje uniulizie hapa, mimi nipo hapa hapa.
Umeogope hata Inonga yule?
Hamna, Inonga ile mbona mpira wake mwepesi tu ile pale kutana na Dube mapema tu.
Sako kule mbele anatiririka.
Sako kuna Mguna mtoto hatari kiungo maridadi yule. Hatari sana.
Usimalize utamu wewe.
Mimi nakwambia ukweli kuna Mguna pale. Hatari sana.
Sio mchezo Azam.
Leo mengi mdasili ya karudi sasa hivi.
Wanasema wasije wakachoma moto hapa, kuna basi pale Mercedes imepaki.
Ibinado. Hamna, unajua zaka kazi kaongea kabisa kasema hawa sisi tutaonyesha Chamazi kwa sababu akishavuka akija huku tutaonyesha kwamba utaratibu wetu upoje hapa.
So dakta mtazamaji wa Bona TV, hawa ni mafahari wawili ambao wamekubaliana kukaa sehemu moja. Huyu ni Young Africans, huyu hapa ni Azam, lakini hapa inapigwa ni Azam dhidi ya Simba Sports Club. Mimi ni James Sebo ambaye nipo katika mkakati. Nyuma ya kamera yupo director Alon, lakini kwenye chumba cha matangazo ama kukurushia kile ambacho unachostahili yupo mzee Barman Jiz kuhakikisha unapata kilicho bora. Cha msingi zaidi, subscribe Bona TV, share katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata kizuri kama hiki.